Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi Hilali Sefu Riami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Mwili wa kichanga uliokutwa ndani ya mfuko wa sandarusi pembezoni mwa bwawa la maji katika kijiji cha Sangaiwe wilayani Babati mkoani Manyara wazikwa. Watoto zaidi ya 1,040,000 walio chini ya miaka 10 kufikiwa na chanjo dhidi ya polio mkoani Mara. Katika habari za kimataifa, watu 30 wamefariki dunia baada ya dampo la taka kuporomoka nchini Guinea. Mwili wa kichanga uliokutwa ndani ya mfuko wa sandarusi pembezoni mwa bwawa la maji katika kitongoji cha Gembo, kijiji cha Sangaiwe, kata ya Mwada, wilayani Babati mkoani Manyara umezikwa baada ya mmoja wa wakazi wa kijijini hapo kujitolea eneo kwa ajili ya mazishi. Taarifa zaidi na Jafari Hamis.
Hili tukio la kusikitisha sana, mwandishi wa habari. Ni tukio ambalo limegusa hisia za watu wengi.
Ni simanzi kufuatia tukio lililozua huzuni na sitofahamu miongoni mwa wananchi wa eneo hilo kufuatia kichanga hicho kinachokadiriwa kuwa na zaidi ya siku 3 tangu kuzaliwa kilikutwa Agasti 21, 2026. Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi lilifika eneo la tukio na kufanya taratibu za awali, huku uchunguzi ukiendelea kubaini mazingira ya tukio pamoja na wahusika waliomtelekeza mtoto huyo.
Mahali pa kwenda kustiriwa ilikuwa inaleta shida. Ikabidi nikamuomba tu, nikamwambia nipeni mimi nikamzike kwangu, wakawa wamenikubalia. Maana walisema tumpeleke sijui malaloni. Mimi roho yangu ikaniuma tu, nikasema mtoto huyu ni mdogo sana, bora nikamstiri nyumbani kwangu.
Tukio hili limetusikitisha kwa kweli na limehuzunisha. Matukio ambayo kimsingi jamii kwa sasa hivi kuna utofauti kidogo wa maisha. Zamani kipindi cha nyuma watu walikuwa na ushirikiano, lakini kwa sasa hivi unakuta hata mtu anapata changamoto, lakini jamii kama jamii inamweka pembeni. Kwa hiyo vitendo kama hivyo vinampelekea mtu kujiona kama ametengwa. Kwa hiyo anaweza akafikia hatua akafanya matukio kama haya.
Hapa siku za nyuma palikuwa na matukio ya namna hiyo, lakini wazee wa mila wajaribu kukaa na kwenye hili jambo. Unajua wanasema dini haivunji mila wala mila haivunji dini. Kwa hiyo kuna utaratibu wa wazee wa mila wakae wazungumze jambo hili, wana nafasi yao kabisa, wana nafasi yao, wakiongea jambo hili litakomeshwa.
Akizungumza na Mahaasin TV, askari kata wa kata ya Mwanda amewataka wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa zitakazosaidia kubaini wahusika na kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto.
Niwaombe sana kina mama, niwaombe sana kwa sababu nyie ndo mnaobeba mimba. Mtoto wako akibeba mimba nyumbani, usimkaripie kwa sababu ile tayari ndo kashabeba. Hata ukimkaripia, ukamtukana, ukamfokea, lakini haitabadilisha kwamba tayari yuko na mimba. Hivyo unatakiwa ukae naye kwa busara, umlee kama ulivyokuwa unamlea kipindi hicho wakati ni mtoto wako na ni mdogo, uendelee kumlea hivyo hivyo mpaka atakapojifungua. Yule mtoto akiona kuna faraja ya wazazi pamoja na kwamba alikosea, Hawezi kuchukua maamuzi ya kwenda kumtupa mtoto kwenye bwawa.
Nikiripotia Mahaasin TV kutoka hapa wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Jafari Hamisi.
Zaidi ya watoto 45,000 wenye umri chini ya miaka 10 wanataraji kupatiwa chanjo ya ugonjwa wa polio katika wilaya ya Mkinga mkoani Tanga kupitia kampeni ya kitaifa ya chanjo ya polio itakayofanyika kuanzia Agosti 27 hadi 30 mwaka huu. Nuhu Stima anaarifu zaidi.
Akizungumza kuhusu maandalizi ya kampeni hiyo mara baada ya kumaliza kikao maalumu kilichowakutanisha wadau mbalimbali, mkuu wa wilaya ya Mkinga Gilbert Sylvester Kalima ametoa wito kwa wakazi wote wa Mkinga kuachana na dhana potofu kuhusiana na chanjo hiyo, akiwataka kutoa ushirikiano kwa wataalamu watakaotoa chanjo hiyo.
Naomba nitoe wito kwa wananchi wote kutoa ushirikiano wa karibu kwa wataalamu wote watakaopangwa kusimamia na kuendesha zoezi hili katika wilaya yetu. Wakati mwingine watu wachache huwa wanadhana potofu juu ya chanjo zinazotolewa na serikali kwa ajili ya maendeleo ya afya ya jamii. Naomba kutoa wito kwa jamii katika wilaya yetu ya Mkinga. Chanjo hii ni chanjo salama, chanjo itakayowezesha watoto wetu chini ya miaka 10 kuepuka kupata tatizo la ugonjwa wa polio. Ni imani yangu wananchi wote wa Mkinga tutashirikiana kwa karibu ili kuhakikisha tarehe hizo 27 mpaka 30 zinatumika kikamilifu katika kuhakikisha watoto wetu wote wanapata chanjo.
Akielezea chanjo hiyo itakayotolewa, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga Dr. Salvio Wikes ameelezea sababu zinazopelekea mtoto kupata ugonjwa huo na madhara yake.
Chanjo hii ya kampeni ya polio inatolewa kwa njia ya matone. Ni chanjo ambayo imelenga kukabiliana na ugonjwa wa polio. Ugonjwa wa polio unasababishwa na virusi. Wako aina tatu tofauti, tatu mpaka nne tofauti za virusi hawa, lakini wao mara nyingi hushambulia mfumo wa fahamu. Wanaposhambulia mfumo wa ufahamu, wanamfanya mtoto au binadamu misuli yake kuanza kudhoofika, baadaye mwili unakosa nguvu, mtu huyu anapoteza uwezo wa kutembea, inaweza ikawa kukaa, kusimama, na baadaye akawa anaishia analemaa, anakuwa ni mtu ambaye anaingia kwenye kundi la mahitaji maalum.
Akiwawakilisha madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga, diwani wa kata ya Bosha Mohamed Salim amesisitiza umuhimu wa viongozi wa ngazi mbalimbali kuihamasisha jamii kuhusiana na umuhimu wa chanjo ya polio.
Ni sisi kama waheshimiwa madiwani, sisi kama viongozi, sisi kama watawala kwenda kutoa hamasa huko chini kwa wananchi wetu waweze kushiriki kwenye chanjo hii. Sote tunafahamu ugonjwa wa polio ni ugonjwa hatari sana. Ni ugonjwa ambao unakwenda kuathiri mifumo ya neva ya watoto wetu. Na chanjo hii inalenga hasa watoto ambao wapo chini ya miaka 10. Kwa hiyo sisi kama waheshimiwa madiwani, moja kati ya majukumu ambayo tumeelekezwa lakini pia ni wajibu wetu ni kwenda kutoa hamasa kwa wananchi wetu.
Na huko mkoani Mara unataraji kuchanja chanjo ya polio watoto zaidi ya 1,040,000 wenye umri chini ya miaka 10 katika wilaya 6 za mkoa huo ili kuwakinga dhidi ya maambukizi ya virusi hatari vinavyoathiri mishipa ya fahamu kwenye uti wa mgongo na ubongo. Rajab Shaban Matuga anatuarifu zaidi.
Akizungumzia kampeni hiyo inayotaraji kufanyika Agosti 27 hadi 30, 2026, afisa kutoka Wizara ya Afya Joseph Mdachi amesema kampeni hiyo ni moja ya mikakati ya serikali katika kukabiliana na kutokomeza ugonjwa wa polio.
Ugonjwa wa polio ni magonjwa ambayo yanaambukiza binadamu, yanasababisha ulemavu na yanaweza kuzuilika na vile vile yanaweza kutokomezeka. Tuliwahi kutokomeza ugonjwa wa ndui na polio na yenyewe ipo kwenye mkakati huo wa kutokomeza. Tukisema kutokomeza, maana yake ugonjwa huu haupo. Kwa hiyo tuliweka mkakati huo toka mwaka 1988, na moja ya mikakati tunayotumia kuelekea kwenye kutokomeza ni kuimarisha huduma za chanjo, kufanya ufuatiliaji wa viashiria vya ugonjwa wa polio.
Wadau wa afya kutoka serikali kuu na mkoa wanakutana katika kikao cha kamati ya afya ya msingi ngazi ya mkoa kujadili ili kuona namna gani zoezi hilo la kampeni ya utoaji wa chanjo ya polio kwa watoto chini ya miaka 10 linafikiwa.
Tumeanza na kikao hichi kikuu cha kamati ya afya ya msingi katika ngazi ya mkoa, then baada ya hapo, kwa ridhaa ya mwenyekiti wetu, tutashuka kwenye ngazi za wilaya zote, na lengo kuu ni kuhakikisha mwananchi anapata taarifa ili wale watoto ambao ni walengwa wetu wa chini ya miaka 10 waweze kuchanjwa kwa idadi iliyopangwa.
Tumeshafanya hii zoezi, hii ni raundi ya tatu tunaifanya katika mkoa wetu wa Mara. Tushafanya raundi ya kwanza na ya pili, lakini tunafanya raundi nyingine kwa sababu katika zile raundi mbili za mwanzo watoto wengine tulikuwa hatujawafikia. Kwa hiyo serikali imeona ni muhimu kuhakikisha kwamba kila mtoto ndani ya mkoa wa Mara anafikiwa na kupewa chanjo hizi za polio ili kuhakikisha kwamba tunalinda watoto wetu. Hivyo nipende kutoa rai kwa wananchi wetu wote wa mkoa wa Mara kwamba wajitokeze na kuwapeleka watoto wao kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini wengine tutawafuata kule mashuleni waliko na sehemu ambazo zina mikusanyiko kama makanisani, kwenye masoko na kwenye magulio. Kwa hiyo ningeomba tu ushirikiano mkubwa kutoka kwao na niwahakikishie kwamba chanjo hizi ni salama.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ametumia kikao hicho kutoa onyo na tahadhari kwa wananchi wanaopotosha kuhusu chanjo hiyo.
Si jambo jema kupotosha jamii kwenye mambo mengine ya msingi kama haya ya afya. Kwa nitoe onyo hilo, lakini niwaahidi tu kuwa kwa wale watakaofanya ndivyo sivyo, basi serikali itachukua hatua kwa mujibu wa sheria na hatutasita kwenye hilo, hatuna hofu hata kidogo. Jamii yetu lazima iwe jamii iliyostaarabika, yenye watu wenye afya timamu.
Suala la ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma limeendelea kuwekewa mkazo kwa kuibua vyanzo mbalimbali vya mapato pamoja na kuongeza nguvu katika usimamiaji wa vyanzo hivyo, hali itakayosaidia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa haraka. Zuberi Mgaya anatupasha zaidi.
Ni katika mkutano wa baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Kongwa wa kupokea, kujadili na kuidhinisha taarifa za kamati za kudumu na taarifa za mamlaka za miji midogo ya Kongwa na Kibaigwa. Akizungumza katika mkutano huo, mjumbe kutoka ofisi ya katibu tawala mkoa wa Dodoma Eric Anton amesema kila mmoja ana wajibu wa kusimamia vyanzo vya mapato ndani ya halmashauri hiyo.
Na kimsingi tunapotoa mapato ndio tunakuja halmashauri. Na kimsingi mapato sio kila mtu mmoja, ni wote kwa pamoja. Kuna kama madiwani na wataalamu tuunganishe nguvu kwa pamoja ili mwisho wa siku at least kufikia mpaka mwezi wa 12 tu tumeshavuka ile 50% ili mwisho wa siku na kipindi ambacho tunaingia kwenye kuandaa mashamba, basi ile kazi inakuwa ni ndogo, na kimsingi na mimi pia inawezekana kwa sababu kwa pamoja tukiunganisha nguvu ni kitu ambacho kinawezekana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa White Zuberi ametilia mkazo kuhusiana na ukusanyaji wa mapato ya halmashauri katika mchakato wa maendeleo.
Halmashauri ni mapato. Ili halmashauri iende lazima tuwe na pesa. Sisi kama madiwani tunajitahidi sana kuhakikisha tunawapa taarifa na tunasimamia yale maeneo tunayoweza ya kuhakikisha kwamba Kongwa inakusanya. Lakini kazi yenu kubwa sasa ni kuwasimamia hao walioko chini yenu katika kipindi cha miezi mitatu, ikiwezekana tukusanye 75% ya mapato ya halmashauri ya bajeti ya mwaka huu, ili kipindi ambacho kitabaki tumalizie 25%, ikiwezekana tuzidi.
Katika hatua nyingine, kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Kongwa Mwalimu Margaret Tem ameelezea kiwango cha fedha kilichokusanywa katika mwaka wa fedha uliomalizika.
Katika kipindi cha robo ya nne, halmashauri imekusanya jumla ya shilingi bilioni 1,569,852,804.08. Kati ya fedha hizo kiasi cha bilioni 1,064,000,000 ni mapato yasiyolindwa na kiasi cha shilingi milioni 505,842,794.89 ni mapato kutoka vyanzo lindwa.
Kwingineko, mkoa wa Katavi umeendelea kuweka mkazo katika kuimarisha sekta ya ufugaji wa kuku kwa kuwawezesha wafugaji kupata ujuzi wa kisasa wa ufugaji, uzalishaji na uendeshaji wa biashara, hatua inayolenga kuifanya sekta hiyo kuwa chanzo cha ajira, kipato na uwekezaji kwa wananchi, hususan kwa vijana. Taarifa zaidi na Rajab Shaban Matuga.
Akifungua mafunzo yaliyofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi, katibu tawala msaidizi anayesimamia sekta ya uchumi na uzalishaji Nehemia James amesema ufugaji wa kuku haupaswi kufanyika kwa mazoea, bali unapaswa kuendeshwa kama biashara inayohitaji ujuzi, mipango na uwekezaji.
Kuna uwezekano mkubwa kila mwananchi akaweza kufuga, lakini kwa hao sasa ambao wao wapo kifua mbele na wapo mbele na wameingia moja kwa moja kwenye sekta hii, tunawaandaa kwa ajili ya kuwajenga hao vijana ambao wapo vioni, kuwajenga vijana waliopo mtaani na waanze kufuga pia ili kuleta chachu. Sekta ya ufugaji ni sekta muhimu sana, ni sekta ambayo inaongeza ajira, ni sekta ambayo ni sehemu ya uwekezaji, lakini inasaidia pia kuongeza na kuimarisha usalama wa chakula kwenye familia zetu.
Chama cha Mazingira na Ufugaji Tanzania kupitia kwa mwenyekiti wake Jeremia Wambura kimeiomba Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuangalia uwezekano wa kupeleka fursa za BBT mkoani Katavi, ikiwemo kuanzisha eneo maalum la uzalishaji wa vifaranga.
Kundi hili ni kubwa, linaweza kutengeneza uchumi mzuri. Tumeona Wizara ya Mifugo na Uvuvi inapeleka boti kwa wavuvi, si ndio? Sasa kwa nini tusiwe na mpango mkakati wa pamoja, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwamba watu wanataka Katavi sasa tunataka tuzalishe vifaranga sisi wenyewe hapa. Kwa kutoka kule pesa za BBT tunaziomba zije hapa na sisi tufanye nini? Tuzalishe hapa. Wataalamu wapo, litengenezwa andiko la kuomba sasa na muwe na habu ya kuzalisha nini? Vifaranga.
Kwa upande wake, afisa mifugo mkoa wa Katavi Zider Muhando amesema serikali inaendelea kuimarisha sekta ya mifugo kwa kuzingatia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050.
Ili kufikia malengo ya Dira ya Taifa, tumeendelea kuweka mikakati mbalimbali, moja ikiwa ni pamoja na kuwatambua wadau waliopo kwenye tasnia ya sekta ya mifugo, kuweza kutambua mahitaji yao na kujua ni namna gani kama serikali tutawaendelea. Na hivi tunavyozungumza tayari mkoa wetu unachangia mapato ya serikali kupitia uuzaji wa mifugo nje. Mpaka sasa ndani ya miezi miwili tumeweza kuuza mifugo zaidi ya 1266 kwa nchi jirani ya DRC Congo. Kwa hiyo unaweza kuona namna mkoa ambavyo umejipanga kuhakikisha kwamba unachangia kwenye mapato ya taifa kupitia usafirishaji na mauzo ya mifugo na mazao yake nje.
Huko kisiwani Pemba, katika kuwatatulia changamoto za wafugaji wa mazao ya bahari kisiwani Pemba, wamehimizwa kushirikiana ili kukamilisha mchakato wa kuanzisha jumuiya ambayo itawaleta pamoja na kwa kuwa na sauti moja katika kufikia malengo yao. Nuhu Stima ana taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa idara ya maendeleo ya uvuvi Omar Juma Suleiman wakati wa mafunzo ya kuwajengea uelewa viongozi wa jumuiya ya wafugaji wa mazao ya baharini Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Amesema ipo haja ya wafugaji hao kuunganisha nguvu zao kwa pamoja kuhakikisha wanaongeza tija katika shughuli zao.
Hii ni jumuiya ya Pemba, jumuiya ya wafugaji wa Pemba. Ikiwa wewe ni mfugaji, hii jumuiya ni yako pamoja na wenzako. Hatutaki kuona kuwa hii jumuiya inanasibishwa na mtu binafsi au inanasibishwa na kikundi binafsi au inanasibishwa na wilaya fulani na mkoa fulani, lakini jumuiya hii kwa sasa ni ya wafugaji wa viumbe maji wote. Kikundi kinachopewa ruzuku ni kile ambacho kinategemea kilete mafanikio kwa kikundi chenyewe na kwa jamii.
Moja ya lengo la kuanzishwa kwa jumuiya hiyo, mbali na kuwaweka wafugaji wa mazao bahari pamoja, lakini pia kuhakikisha wanatanua shughuli zao za kujiongezea kipato.
Lengo la kuanzishwa hii jumuiya ni kuwaweka wafugaji pamoja, kuwa na sauti moja na kuzungumza na kutatua changamoto zao kwa pamoja, lakini pia kutoa elimu, kwa sababu tunajua kwamba tunafuga lakini ufugaji wetu hauna tija. Sasa tutafanyaje ili tuweze kupata manufaa kutokana na ufugaji wetu? Tukae pamoja, tupeane elimu, lakini pia tushajikishane, tufuge kwa ajili ya kile tunachokifuga kitusaidie katika maisha yetu.
Tukiwa tayari basi naamini hatuwezi kufeli, kwa sababu we unaona unajitolea lakini hupati chochote, lakini hii kupewa tu kitu mafunzo basi ni jambo kubwa sana.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa jumuiya ya wafugaji mazao baharini wameiomba serikali pamoja na wadau wa maendeleo kuendelea kuwaunga mkono ili kuweza kukabiliana na changamoto zinazowakabili kwa sasa.
Tunapowaita vikao wale wajumbe wetu wa sehemu mbalimbali, Wale huwa mahudhurio yao kwa kweli hayaridhishi. Anasema tunakwenda katika kikao hicho, si hata tunakwenda tu, lakini tunarudi hata maji ya kunywa. Kwa hivyo anafika pahali mtu anavunjika haji kwenye kile kikao, matokeo yake pati ufanisi mkubwa. Hivyo tunahitaji wataalamu wa idara ya uvuvi ili angalau watusaidie ili kutoa taaluma katika wale wana vikundi wetu.
Hatuna sehemu maalum ambayo ya kufanyia vikao kama jumuiya. Ni kwamba tunaweza kusema kwamba leo tuende hapa, kesho tuende hapa, ni kwamba hatujawa bado na utulivu. Ina maana hii ni changamoto ambayo inatupelekea kwetu sisi ni kikwazo kikubwa.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndio kunahitimisha KAPU la Habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa ni saa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Takriban watu 30 wamefariki dunia baada ya mlima wa taka kuporomoka na kuangukia nyumba zilizokuwa karibu katika mji mkuu wa Guinea Conakry kufuatia mvua kubwa. Watu wengine 22 wamejeruhiwa huku 6 kati yao wakiwa katika hali mbaya. Tukio hilo lilitokea majira ya saa 8 usiku katika eneo la Dar es Salaam jijini Conakry, ambapo serikali ya Guinea imesema dampo hilo liliporomoka ghafla baada ya mvua kubwa, huku ikihofiwa kuwa watu kadhaa wamekwama chini ya vifusi. Serikali imetuma idadi kubwa ya vikosi vya usalama ikiwemo jeshi kushiriki katika shughuli za uokoaji, ambapo akizungumza na vyombo vya habari vya ndani, mwanamke mmoja amesema watoto wake watano wamefariki katika tukio hilo. Mamlaka zinaendelea na shughuli za uokoaji huku zikihofia kuwa watu zaidi huenda wamefunikwa na vifusi na hivyo idadi ya vifo ikaongezeka. Waziri Mkuu wa Guinea Amadou Oury Bah ametembelea eneo la tukio na kutathmini hali ilivyo. Awali kiongozi wa eneo hilo Lansine Sila aliambia shirika la habari la AFP kuwa kulikuwa na hofu ya idadi kubwa ya waathiriwa, akisema hadi wakati huo miili 18 ilikuwa imepatikana na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Mtazamaji, naweka nukta kwa taarifa hiyo. Kwingineko, Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC inakabiliwa na changamoto zinazoongezeka kutoka kwa baadhi ya nchi, hususan bara la Afrika. Katika mazingira hayo, naibu mwendesha mashtaka wa ICC Msenegali Mame Ndiaye Niang amekuwa Dakar kama sehemu ya ziara yake katika nchi wanachama, ikiwa lengo lake ni kueleza jukumu la mahakama hiyo na kujibu shutuma zinazoikabili. Akizungumza na shirika la habari la BBC Africa, Niang amekanusha madai kwamba ICC inalenga Afrika, akisema mahakama hiyo imeanzisha uchunguzi kadhaa barani humo kwa ombi la nchi zinazohusika. Amesema ICC inazingatia kanuni ya ukamilishano ambapo mahakama ya kimataifa huingilia pale mifumo ya kitaifa inaposhindwa au kutokuwa tayari kushughulikia uhalifu mkubwa. Niang pia amekataa tuhuma kwamba ICC inaingilia mamlaka ya nchi, akisisitiza kuwa waathiriwa wa ukatili barani Afrika bado wanahitaji haki.
Kuhusu baadhi ya nchi za Afrika zikiwemo wanachama muungano wa Sahel AES kutangaza kujiondoa ICC, Niang amesema ni jambo la kusikitisha kuona kutoelewana kuhusu jukumu la mahakama hiyo. Amesema licha ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya baadhi ya maafisa wa ICC, mahakama hiyo haitorudi nyuma katika kutekeleza majukumu yake. Mtazamaji wa Mahaasin TV, tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa. Iran imepuuzia mbali kampeni ya Marekani ya kuongeza shinikizo la kiuchumi dhidi yake, ikisema hatua hiyo inapingana na madai ya Washington kwamba imeharibu uwezo wa kijeshi wa nyuklia wa Tehran. Waziri wa mambo ya nje wa Iran, Kazem Gharibabadi, amesema kama Marekani kweli imefanikiwa kuondoa uwezo huo, hakuna sababu ya kuanzisha kile Washington ilichokiita shinikizo kubwa zaidi la kifedha dhidi ya Iran. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imeonya nchi nyingine dhidi ya kujiunga na shinikizo la Marekani, ikisema hatua hiyo itakuwa na athari zake. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Ismail Baghaei, amesema Iran haijafungwa mikono katika kukabiliana na vitendo vya aina hiyo vya uchokozi. Ameongeza kuwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, mataifa mengine hayaruhusiwi kushirikiana au kuunga mkono hatua za Marekani kwa sababu kila mtu anajua kuwa vitendo hivyo vinakiuka wazi wazi kanuni za kimataifa, sheria za kimataifa na haki za binadamu. Mvutano huo unaendelea huko Marekani ikishinikiza kufunguliwa tena mlango bahari wa Hormuz, njia muhimu kwa usafirishaji wa mafuta na gesi duniani. Hata hivyo, Iran inasema njia hiyo itabaki kufungwa hadi Marekani iondoe vikwazo vya mafuta na zuio la majini dhidi ya bandari zake. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Mahaasin TV. Jina langu ni Zuberi Mgaya.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hivi. Mwili wa kichanga uliokutwa ndani ya mfuko wa sandarusi pembezoni mwa bwawa la maji katika kijiji cha Sangaiwe wilayani Babati mkoani Manyara wazikwa. Watoto zaidi ya 1,040,000 walio chini ya miaka 10 kufikiwa na chanjo dhidi ya polio mkoani Mara. Katika habari za kimataifa, watu 30 wamefariki dunia baada ya dampo la taka kuporomoka nchini Guinea. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilali Sefuri Amin nilikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwe na wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.